Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumfuta kazi ambaye alikuwa kocha mkuu wa kikosi hicho, wewe unapendaga kumuita Robert. Sasa hivi unaambiwa tayari wameshatuma maombi kwa aliyekuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika katika msimu uliopita, na mzungumzia profesa mwenyewe Nasreddine Nabi. Wewe unaona hizi taarifa za kweli? Je, akija ndani ya kikosi cha Yanga Afrika cha wekundu wa Msimbazi Simba ataisaidia Simba kama ambavyo aliisaidia Yanga Afrika?
Kwanza, cha kwanza kabisa ni washauri watoto wa Mudi. Kwanza sihangaike kabisa kumtafuta profesa mpira duniani Nabi. Kwanza Nabi anataka timu ambayo anaikuta pale iwe na vijana. Cha kwanza kabisa. Hiyo nawapa kama angalizo. Cha kwanza Profesa Nabi hata wakati anakuja Yanga alitoa masharti kwamba mimi nakuja sasa kwenye kikosi cha wananchi, lakini nataka niwakute vijana. Na kweli aliwakuta kina Mbundo, aliwakuta kina kipindi kile kina Max Nzengeli walikuwa hawapo. Aliwakuta kina Msheli, aliwakuta kina Mbundo, aliwakuta kina unaona kina Feitoto.
Feitoto,
Hebu angalia hivi mili midogo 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 midogo.
Saido, watoto watoto,
Hata Saido kipindi kile ndo anatoka toka kule kwao kule, alikuwa naye mtoto mtoto tofauti na sasa hivi unajua. Unajua yule kaenda kwenye timu ya wazee ndo maana kazeeka mapema. Kwa hiyo sasa unaona ni jinsi gani kwamba bwana yule huwaga anatoa masharti na vigezo kuzingatiwa. Sasa nikiangalia kwa watoto wa Mudi kwa timu ile naona wote ni mababu watupu aka wauza kahawa. Tunaanza kwanza Manula. Tangia Azam ipo, Azam Academy anacheza mpira kule. Una Pombe tangia miaka hiyo huko Morogoro huko, tangia na Lima Magimbi huko mpaka anakuja Azam yumo. Unakuja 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 huyo Onana Mvaeleni. Babu ana miaka 70 ndio tangia kwao huko. Watu wakula amenitumia mimi miaka yake, ana miaka 70 yule.
Acha utani.
Anakuja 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 huyo Kibu Dennis. Kibu Dennis mwenyewe ukiangalia miaka yake ishamtupa. Ni nywele tu anajifanya yule sijui Mwafrikasti, lakini yule ni babu yule, unaona bana. Kwanza sio Mtanzania. Anakuja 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 Baleke. Babu yule mzee yule. Anakuja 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 mwingine nani yule? Huyu nani huyu? Fili. Angalia umri aliokuwa nao yule. Angalia ndevu zile mpaka sasa hivi anatamani hata kunyolea panga babu mzee yule. Yaani ukianza kwa timu ya watoto wa Mudi ni wazee kiujumla. Kuanzia uongozi wenyewe, angalia umri aliokuwa nao Engineer Hersi wa Yanga, yaani tunakwenda kwenye uongozi ujue. Angalia umri aliokuwa nao kwanza Engineer Hersi, mwenyekiti wa Yanga. Alafu angalia umri aliokuwa nao Mangungu. Hivi kati ya Mangungu na Engineer Hersi nani anatumia mawani? Wataalamu wanakuambia mpaka ukimwona mtu anatumia mawani na maana huyo tayari haoni masafa mbali.
Kama na
Nimekwambia hivi, ukishaona tayari hivi umri wangu mimi nitumie mawani, na ndio maana mimi angalia umri niliokuwa nao mimi natumia mawani yenye tinted.
Oh, wewe inamaanisha na wewe ni mzee.
Angalia mawani anaotumia Mangungu, alafu angalia mawani anaotumia mimi. Mimi natumia mawani ya kupunguza rays, yani kuona mbali. Lakini yule Mangungu anatumia mawani ya kuona mbali. Unaona, ukiona mtu anavaa mawani yenye kuangaza macho mpaka macho ndani anaonekana, hayo mawani yanakufanya ili uweze kuona mbali. Kwa hiyo huyu ni mzee. Sawa, kuanzia Mangungu mpaka makamu wake, uongozi mzima watoto wa Mudi ni wazee.
Lakini issue ni kwamba Profesa Nasreddine Nabi wanamtaka wana Msimbazi.
Nimekwambia labda amebadilisha kauli. Mimi ningewasaidia kitu kidogo. Unajua mimi rais wote Tanzania huwaga napenda kumsaidia mtu. Yaani kidogo, labda kidogo wamchukue Kaze. Labda mchukue Kaze. Lakini kwa Profesa Nabi wanajidanganya. Kwanza wana pesa kwanza. Profesa mwenye mpira duniani aje kwa watoto wa Mudi timu ya wanyama. Never haji bwana, mimi si nipo katika nchi hii.
Yupo tajiri pale, rais wa heshima na pesa nyingi sana.
Mama, mama, juzi tu ametoka kulalamika hapa. Juzi, hata wiki kwanza kabla ya juzi, kabla hajachapika zile tano. Kipindi cha nyuma alilalamika asema ile timu ile inamfilisi, kama vipi akae pembeni. Yule hana pesa, ana pesa za vikoba. Unaona bana? Hebu fananisha Engineer Hersi au Galblal na GSM wale, umfananisha na Mudi. Yule hana pesa, pesa zake za vikoba za kwenda kukaa kwenye ukoo. Hebu
Kwa ina maana zile data ambazo zinamuonesha Mohamed Dewji ni miongoni mwa matajiri barani Afrika sio za ukweli.
Sio za ukweli, kwa sababu anakuambia bosi anakuwa anatelekeza vile vitu anavyoviongea. Sasa tusende mbali. Nikiwa kama rais yote Tanzania na hoji swali dogo tu, watoto Mudi naomba nijibu. Zile bilioni 20 na ngapi? Alisemaga bilioni ngapi? Bilioni 2 zile.
Bilioni 20 zile. Waulizeni mpaka sasa hivi ziko wapi? Hapo tu.
Yeye anasema mfumo haujaweza kukamilika, ile transformation, ndio maana hizo pesa hajaweza kuziingiza.
Hayo maneno tushamzoea sisi, yule pesa hana. Kwani haya juzi mbona ametoka kulalamika hapa, anasema kutokana na naweka pesa nyingi kwenye hii klabu sipati faida, itafikia kipindi nikae pembeni. Nani ndio mnamuita bosi huyo? Hebu niambie, mtafutieni clip ya Engineer Hersi au uongozi wa GSM ukalalamika klabu ya Yanga inamtia hasara, mtafutieni. Sisi tulikosa ubingwa misimu minne, hukusikia hata kelele za ule uongozi wakilalamika kwamba anakosa pesa. Lakini huyu Mudi kakosa ubingwa mara moja akaanza kulalamika. Unasema na pesa huyu? Yule hana pesa, hana pesa. Sema kuonekana kwenye mitandao ndo jadi yake kuonekana kwenye mitandao. Yaani umwambie kujipost kwenye mitandao kwamba ile timu inamtia hasara. Sasa mimi ningemshauri kitu kimoja. Kama anaona ile timu inamtia hasara, aje wekeze Yanga, atapata faida kede kede. Ile timu nimekwambia ibebi misimu 10 mfululizo mpaka mama anatoka madarakani.
Sasa kwa nini unasema timu haibebi ubingwa wakati ndo kwanza ligi inaanza?
Yaani mpaka sasa hivi watoto wa Mudi wenyewe mpaka sasa hivi anakubali Yanga bingwa mpaka sasa hivi. Kwa timu ile ya wazee. Hebu angalia mimi kwenye dirisha dogo naenda kuongeza vyuma pale. Na vyuma wanavyokwenda kuongeza pale usije ukashangaa sakatua.
Acha utani.
Nikwambia ili uwe una timu nzuri, sajili watoto. So hebu angalia uongozi wa Yanga kuanzia Engineer Hersi, makamu wake, mwenyekiti, katibu mpaka wasemaji. Hebu angalia miaka waliokuwa nayo. Engineer Hersi unaweza kukuta hata mimi mwenyewe mkubwa. Makamu wake unaweza kukuta mimi mwenyewe mkubwa. Na huyo alikuwa ndo nisiseme kabisa mimi mwenyewe ndo mkubwa, nimempita mbali. Hebu angalia ukienda kwa watoto wa Mudi kwanza uongozi wenyewe kila mtu anamwamkia shikamoo pale. Lakini huku kwa kina Engineer Hersi huku tukifika bado tunagongana ngumi tu mambo. Habari za sasa yani
Kwa ufupi unamaanisha Simba hawana uwezo wa kumsajili Nasri.
Nimekwambia uwezo wa watoto wa Mudi wakamchukue Kaze. Sisi tunaelewana. Yaani ule ule. Rais wa hehe wote Tanzania. Ila akija profesa yani kaitoka toka Yanga. Alafu kaenda kule. Alafu atoke kule aje kwa watoto wa Mudi. Haki ya Mungu mimi akitua. Naomba kila mwana Simbilisa ndai 20,000 20. Profesa Nabi akienda kwa watoto wa Mudi, kila mwana Simbilisa naomba ndai 20,000 20. Nimekwambia kama atakurudi labda arudi Yanga. Lakini sio kwenda kwa watoto wa Mudi. Nimekwambia hivi watu wenye upaa, unaambia watu wenye upaa wote duniani wenye wote na akili na wanaangalia mbali. Hebu angalia, nimetoa Profesa Nabi ana upaa kama Arsene Wenger. Nimemleta Profesa Gamondi ana upaa kama Arsene Wenger. Watoto wa Mudi niulize, nani washawahi kumleta mwenye upaa? Zaidi zaidi analeta mababu, angalia Kishingo, angalia huyu, angalia waliondokaga, wote unaona ni vibabu. Tena wale wana, ndio maana nimekwambia wale wanachukua wazee kwa sababu wa bei nafuu. Angalia mpaka usajili wao, wanasajili wachezaji wazee, uongozi wazee, makocha wazee, kwa sababu hawa wote hawana gharama. Hivi leo hii ukamchukua Aziz Ki, hebu kamuuliza Aziz Ki gharama alotua hapa Tanzania mpaka anatua hapa imetumika bei gani? Mwangalie umri alokuwa nao Mzize, yani kwa hapo tu. Mwangalie Feitoto akiwa Yanga kadogo, lakini mwangalie Azamu kashazeeka.
Kumalizia, Wanasimba wanalalamika wanamhitaji Juma Mgunda, lakini pia wameweza kurudishiwa Suleiman Matola. Unajua ni kwa nini sasa wameweza kufanya hivyo?
Lako muda bado hajasema. Yaani hapo bado hawajasema. Yaani sio Mgunda tu, waenda akachukua mpaka shamba. Kule kwetu kule Mgunda ni shamba. Waenda akachukua mpaka shamba. Kwani huyu Mgunda huyu si ndio kipindi kile amemtimua akasema kwamba hawamfai. Leo tena wanafaa. Sasa hebu angalia ujue wale watoto wale, ile timu kwanza hata makocha wenyewe wanajitafutia lawama bure, atakuja kupigwa makofi na wale mashabiki washachanganyikiwa wale. Huyu Matola huyu si ndio huyu jamaa alimtoaga juzi juzi akasema sio anaenda kusomea sijui ukocha huko. Kwao tena leo tena wamemwona bora amemrudisha. Sasa walipomrudisha walikuwa wanapiga makofi. Mpaka nimeingia kwenye akaunti ya watoto wa Mudi wanasema mwamba huyu hapa. Yaani Matola anampongeza mwamba huyu hapa. Katoa sare mechi moja washaanza sema. Sasa hivi mtu kaenda kachezesha mechi moja ukashona kijora pale. Tayari wanasema hatumtaki huyo Matola, hatumtaki. Mpaka anakimbizwa na virungu jana pale. Hawamtaki mechi moja katoa sare. Je, ikija mechi nyingine akigongwa, ina maana kama mechi itakayofuata atachapika, vurugu itatokea pale mtoto kwa watoto wa Mudi. Eh bwana, itaonekana sio Tanzania tena, itaonekana Afghanistan. Maandamano kila sehemu.
Mgunda, Juma Mgunda.
Nimekwambia hivi, wakitaka sasa hivi wakamchukua Sadik Kaze, Kaze hana kazi kule sasa hivi.
Kaze alikuwepo Yanga, akaenda Namungo. Namungo kule katimuliwa, sasa hivi yupo yupo tu. Kwa hiyo kama anahitaji, hakuna cha Mgunda, hakuna sijui cha Matola, wote hawa washapita kwa watoto wa Mudi na hakuna mafanikio walioyaleta pale. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi waende kwa Kaze, ila kama atasema anamtaka Profesa Nabi, wanajisumbua. Profesa Nabi haendi kokote. Profesa Nabi hataki watoto wa Mudi. Kwanza wana uongozi wazee, kwanza wana wachezaji wazee, wachezaji wenyewe wapo wapo hawajielewi, kama mashabiki wenyewe wanavyosema, mashabiki na wachezaji wenyewe hawajielewi. Kwa hiyo kama kweli wanataka kocha, waambieni wamchukue Kaze. Nabi aende wapi bwana? Nabi aende kwa watoto wa Mudi, kwa timu ya wazee ile. Yeye mwenyewe maumivu kwa hayaoni Profesa Nabi. Yeye mwenyewe alikuwepo Tanzania, anaijua kinaga ubaga Tanzania hii na anawajua kinaga ubaga watoto wa Mudi. Leo hii aende kwa watoto wa Mudi hivi anajitafuta.
Bwana, shukrani sana.
Nimekwambia ushauri wa bure. Rais wote Tanzania kama anamtaka kocha, waambie naenda kamchukue Kaze. Hana kazi sasa hivi, akamchukue Kaze, afundisha wale. Vinginevyo tunachukua misimu 10 mfululizo ligi hii hapa ya Tanzania bara na mechi ya kimataifa. Wakiambulia pointi 7 nitwe Bobby wu, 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 nimekaa pale. Hamna timu mle, timu ya wazee ile na uongozi mbovu.
Shukrani sana.
Waambieni bado hajasema. Yaani hapo bado hajasema.
Mpaka waseme.
Yaani bado hajasema, yaani mpaka waseme. Yaani hapo bado 5 zimewavuruga ubongo. Yaani wamepagaa, wamechanganyikiwa, na nakwambia pale, yaani pale bado, yaani bado hajasema. Kitu cha 5 kimewavuruga hicho. Yaani unaambia hiyo malaria 5, yaani ile malaria 5.
Shukrani sana mzee wangu.
Yaani bado hajasema. Yaani hapo bado.